You know, we have talked about blessings
Unajua tumeongelea kuhusiana na baraka mara nyingi,
many times. But there is something that is very close to a blessing.
lakini kuna kitu ambacho ni karibu sana na baraka,
It's called a curse.
inaitwa laana.
According to God,
Kulingana na Mungu,
there is no way
hakuna namna
He will just show you a blessing without seeing a curse.
anaweza kukuonyesha tu baraka bila kuiona laana.
That's why he said, I have put before you
Ndio maana alisema, nimeweka mbele yako
life and death,
uzima na mauti,
a blessing and a curse.
ni baraka na laana,
So all of them are before you.
vyote viko mbele yako.
I wish you understood what I'm...
Natamani ungeelewa ninachokisema.
Trust me, many people have chosen curses.
Niamini, watu wengi wamechagua laana.
And not every time they knew that they chose a curse.
Sio kila wakati wamejua kwamba wamechagua laana,
But it's because they don't even know that this is a curse.
ni kwa sababu hata hawajui kwamba hii ni laana.
So they end up picking that.
Kwa hiyo wanaishia kuchagua hiyo.
I don't want you to be among them.
Sitaki kuwa miongoni mwao.
A curse is more powerful than all demons combined.
Laana ina nguvu zaidi kuliko hata mapepo yote yakiunganishwa pamoja.
So if you're fighting demons,
Kama unapigana na mapepo,
you're fighting an easy battle
unapigana vita vilivyo rahisi
than a person who is fighting a curse.
zaidi ya mtu anayepigana na laana.
Amen.
Demons will leave you when you get born again.
Mapepo watakuachia ukiokoka, unafunguliwa, lakini laana inaweza ikaendelea kubaki.
You get delivered. But a curse can persist.
Amen.
Nielewe, najua Biblia inatuambia Kristo alikufa
I know the Bible tells us Christ died and took all the curse upon himself.
ambako alichukua laana zote kwake juu yake mwenyewe.
I know it says, cursed is the man who hangs on the tree,
Anasema alilaaniwa atundikwaye mtini, ambaye ni Kristo.
which is Jesus. But likewise it says, because of Christ's being beaten,
Lakini inasema kwa sababu ya Kristo kupigwa kwake tumepona.
we are healed. Are all Christians healed?
Je, Wakristo wote wamepona?
Hapana.
He became poor,
Alikuwa maskini ili tuwe tajiri.
so we become rich. Are all Christians rich?
Je, Wakristo wote ni tajiri?
No.
Hapana.
Then he took our cases, yes.
Kwa hiyo alichukua laana zetu, ndio.
But it doesn't mean the case is off you.
Haimaanishi kwamba laana imekuachia.
You need to know now.
Inamaanisha kwamba unahitaji kujua sasa,
So that that sacrifice of Jesus
ili kusudi kule kujitoa kwa Yesu kuwe na manufaa kwa ajili yako.
becomes of benefit to you. After Jesus said finished,
Baada ya Yesu kusema imekwisha,
it doesn't mean be stupid.
haimaanishi wewe kuwa mjinga.
It means you need to know what did he finish.
Inamaanisha unahitaji kujua ni alimaliza kitu gani.
He said it is finished.
Alisema imekwisha.
You need to know what, how, what am I benefiting?
Unahitaji kujua nini, kivipi, nini ninachonufaika nacho.
It's your work.
Ni kazi yako.
So that's why the Bible says, my people, not Satan's people, mine, perish because of lack of knowledge.
Ndio maana Biblia inasema watu wangu, sio watu wa shetani, wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
What is a curse?
Laana ni nini?
It's a spiritual weather,
Ni hali ya hewa ya kiroho,
a spiritual cloud
wingu la kiroho
that accommodates
ambalo linavutia
all kind of evil.
kila aina ya uovu.
Being sick is not a curse.
Kuumwa sio laana.
Not having money is not a curse.
Kutokuwa na pesa sio laana.
It's a result of a curse being on you.
Ni matokeo ya laana kuwa juu yako.
You can see a person without money,
Unaweza ukamwona mtu hana pesa lakini hawajalaaniwa.
but they are not cursed. A curse can accommodate that.
Laana inaweza ikavuta hayo,
But it doesn't mean whenever you see that, there is a curse.
lakini haimaanishi pale unapoona hicho kuna laana.
Am I making sense here?
Je, inaleta maana?
Because a curse is a spiritual weather.
Kwa sababu laana ni wingu la kiroho.
Then evil things like sickness are pulled to that.
Vitu kama magonjwa vinavutwa na hilo,
But that doesn't mean everywhere where there is a sickness, there is a curse.
lakini haimaanishi kila mahali penye ugonjwa kuna laana. Je, unanielewa?
You need to know the difference.
Unatakiwa ujue tofauti.
When we say a curse is a spiritual weather,
Tukisema kwamba laana ni hewa ya kiroho,
we mean in that weather, God is not found.
inamaanisha kwamba katika hilo wingu au hiyo hali ya hewa Mungu hapatikani humo.
It's a weather that God cannot be in.
Ni hali ya hewa ambayo Mungu hawezi kuwepo ndani yake.
Are you listening? So whenever there is a curse, for sure there is an absence of God.
Popote penye laana hakuna uwepo wa Mungu ndani yake.
So you can see a person having money, but they are cursed.
Kwa hiyo unaweza kumuona mtu ana pesa lakini wamelaaniwa.
I wish you understood what I'm saying.
Natamani ungenielewa.
Because this is the weather.
Kwa sababu hii ndio hali ya hewa.
It can cause you to be poor.
Inaweza ikasababisha kuwa maskini
Or it can cause you to be sick.
au ikasababisha kuumwa au vyote.
Or both. Moses understood that and told God.
Musa alielewa hiyo na akamwambia
Moses understood what a curse is.
Musa alielewa laana ni nini.
Hey, you people, oh, I wish you understood. There are people your parents said, go.
Natamani ungeelewa. Kuna watu wengine wazazi wenu walisema nendeni, nendeni.
Go. It's like he's telling you in a good way.
Ni kama anakuambia kwa namna nzuri.
He says, now I won't speak. Go.
Sasa anasema sasa siongea, wewe nenda.
Anasema sasa hivi sisemi kitu, nenda. That statement is a curse.
Hiyo sentensi ni laana.
Moses understood.
Musa alielewa.
When God said, go, it will be well.
Mungu alipomwambia nenda itakuwa salama.
He said, hey, your face is not going with us.
Akasema kama uso wako utaenda nasi, hatuondoki hapa.
We are not living here. He knew when God is absent,
Alijua kwamba Mungu asipokuwepo kuna hali ya hewa nyingine.
there is another weather. This weather is more deadly than Satan himself.
Ili wingu jingine ni baya zaidi kuliko shetani mwenyewe.
And God answered him.
Na Mungu akamjibu.
Listen what he said.
Sikia alichokisema.
He said, Moses, because you have understood.
Akasema Musa, kwa sababu umeelewa,
He said, my face, my presence will go with you.
akasema uwepo wangu utaenda nawe.
And look at what he said.
Angalia alichosema.
He said, I will give you rest.
Akasema nitakupa pumziko. Amen.
Listen, this is what you see now.
Sikia. Hivi ndivyo unavyoona sasa.
Go back to when God was cursing the ground.
Asarudi nyuma pale Mungu alipokuwa akilaani ardhi.
He said, cursed is the ground because of Adam.
Alisema ardhi imelaaniwa kwa ajili ya Adam.
What did he say next?
Alisema nini baada hapo?
He said, by sweat you'll eat.
Akasema kwa jasho utakula.
No rest.
Hakuna pumziko.
So when you find everything good that happens to you
Ukikuta kila kitu kizuri kinatokea kwako, ni matokeo ya wewe kutoka jasho.
is a result of you sweating. You already know.
Umeshajua kuna laana mahali.
A curse is somewhere. When there is a curse, rest can never be there.
Palipo na laana hakuna pumziko.
Look at Cain.
Mwangalie Kaini.
The Bible says, you shall be a vagabond, a wanderer.
Biblia inasema utakuwa mtu usiyetulia mwenye kutapatapa.
Why?
Kwa nini?
He's cursed for killing his brother.
Amelaaniwa kwa kumuua kaka yake.
You see people moving from relation to relationship.
Unaona watu wanatoka kwenye mahusiano haya kwenda mahusiano haya.
You think, they've not found the one.
Ukajua kwamba hawajampata mwenyewe.
No, they are cursed.
Hapana, wamelaaniwa.
You're not getting. Now you know.
Haunielewi.